Shauri pia kuwa kuna maji ya dharura yaweze kupatikana katika miundombinu ya maji katika maeneo yale ambayo ya design kama masoko ama sehemu zenye mikusanyiko za watu wengi zaidi.
Ndiyo. Watu wengi, ndio.
Kwa hiyo tunashauri na tunasisitiza kwamba kuhakikisha kwamba kuna maji ya dharura ili gari la zimamoto linapofika pale basi liweze kupata maji ya kutosha kuweza kuhakikisha kwamba linapambana na ule moto. Na tofauti na hapo, tutatumia maji, tutaondoka, tutaenda kutafuta maji sehemu zingine, ule moto utusubiri. Kwa hiyo sasa kinachotokea hapo kuna ile kasumba zimamoto wamechelewa kufika na vitu kama hivyo. La hasha, ama zimamoto wamekuja hawana maji. Hii haijawahi kutokea kwa sababu sisi tunakuwa tuko standby masaa 24, magari yetu yanakuwa yana maji na magari yetu mengi yanakuwa na lita 7,000 za maji, na tunapoenda kwenye tukio inategemea sasa na ukubwa wa tukio la moto, unahitaji kutumia maji kiasi gani kutokana na nature ya tukio. Yaani silaha ambayo unaotakiwa kuiapply inategemea na ukubwa wa adui, si ndio? Kwa hata kwenye moto hiko hivyo hivyo. Kulingana na ukubwa wa moto au magnitude ya moto itatulazimisha sisi tutumie maji ya kutosha. Kwa hiyo tutahitaji maji pale katika hilo eneo kama ni moto ni mkubwa. Kwa mfano, maji yetu yanatumia pump. Magari yetu yanatumia pump na zile pump ili ziwe kupump yale maji, kuna kitu kinachoitwa bar, yani pressure ambayo inatakiwa itumike kuzima ule moto. Utabidi uiapply pressure ya kutosha ili uweze kuzima moto. Sababu unachokifanya hapa una disturb kwa kutumia pressure, lakini pia utaendelea kuextinguish, utafanya cooling at the same time. Kwa utabidi uapply pressure ya kutosha na bar za kutosha ili uweze kuzima moto. Sasa ukitumia pressure kwa mfano tu baa 4, ukatumia baa 4 tu, tunaita ni vipimo vya kwenye pressure ya kwenye maji.
Ndio, ndio.
Ukitumia baa 4 mpaka 5 unaweza ukatumia lita 1,000 za maji ati kwa dakika moja. Kwa hiyo ukiwa na lita 7,000 za maji ukatumia baa 4 hiyo mpaka 5, almost utakuwa umetumia kama dakika 7 maji yanakuwa yameisha, kwa sababu unahitaji kutumia pressure ya kutosha ili uweze kuextinguish maji, lakini pia inategemea na kipenyo unachokitumia. Kwa mfano tu hapo nimezungumzia njia moja, ile line moja ya hose ambayo unaiona.
Yes.
Sasa kama moto unatakiwa udhibiti, unawezekana labda unawaka upande huu, unawaka upande huu, unatakiwa udhibiti usihamie upande mwingine, itabidi uapply njia mbili au njia tatu. Sasa njia moja tu inaweza ikatumia maji mpaka lita dakika moja lita 1,000. Sasa ukiapply njia mbili tatu, unaona ni maji yanatakiwa ya kutosha. Kwa hiyo sasa tunasisitiza katika maeneo yote ambayo ni hatarishi kunakuwa kuna maji ya kutosha maeneo haya, ama kunakuwa na zile fire hydrant katika mitaa. Lakini pia wahusika wenyewe ambao wana hizo premise wahakikishe wana maji ya dharura katika maeneo hayo.